Una swali ya kutuuliza?
Hii sina swali.
Na mimi nitaanza na swali ya kwanza kukuuliza.
Niulize.
Na swali yangu itakuwa nyepesi sana. Sitaki iwe ngumu sana. Nataka swali iwe nyepesi.
Sawa.
Sisi Waislamu taanza kwa usafi. Tuna utaratibu mmoja, tukienda haja kubwa na haja ndogo huwa tunatumia maji. Nanipata vizuri?
Nakupata.
Maanake hatuendi kwa choo kwa kutumia tisho, kwa sababu tisho inabakisha bado uchafu. Sasa swali najiuliza, nyinyi wa Kristo kwa utaratibu wenu, mnapoenda haja kubwa haja ndogo huwa mnatumia nini, na Biblia inasema mtumie nini? Kwa sababu sisi kutumia maji ni Qur'ani ndio imetueleza tutumie maji. Pata vizuri eh?
Sisi tunatumianga tissue tu.
Nyinyi mnatumia tisho.
Tunatumianga tissue.
Asante sana. Sasa mimi nataka unieleze kitu kabla sijaingia kwa maandiko, manake tunafundishana. Huyu kijana akiwa ni kijana yangu, namwangalia huyu akajiendea haja.
Eh, eh,
Najua kuna ile mambo ya kuendesha, akajiendea haja.
eh,
Nikamchukua nikampanguza na tisho, nikamvalisha nguo mpya.
eh,
Na mimi baba yake pia nikajiendea haja, nikawa na ile hali ya kuendesha.
eh.
Sawa eh?
Sawa.
Lakini mimi nikatumia maji, nikajiosha vizuri na maji.
Eh,
Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kunanuka harufu.
eh,
Ukaniambia mbona hapa kunanuka harufu ya kinyesi?
eh.
Nitajiangalia mimi nilioga na maji ama huyu niliyepanguza na karatasi?
Hiyo uliyepanguza na karatasi.
Kwa sababu karatasi haimalizi uchafu.
Uchafu.
Na mbona nyinyi mnaendelea kutumia karatasi? Ai. Mbona mnaendelea kutumia karatasi na unajua karatasi haimalizi uchafu?
Unajua Waswahili wasemanga maji ni majini.
Waswahili wanasema maji ni nini?
Ni majini.
Asante sana. Kwa maana Wakristo hamtumiangi maji kunywa na hamtumii maji kuoga.
Eh.
Hamtumiangi maji kuoga?
Kuoga tunaogaga nayo sana.
Mbona utumie maji na wakati maji ni majini?
Hii ni haja dogo. Haja dogo sasa.
Kwani haja ndogo unatumia maji kwa sababu ya kumaliza ule uchafu.
Eh.
Waebrania 9:10, baba hebu msomee kwanza aone mpaka Biblia inakuambia ukienda haja utumie maji. Ndio nikakwambia na kuanzia kwa kinini ndogo. Kutumia maji ni usafi. Ukitumia karatasi venye umeniambia bado uchafu itabaki. Na lazima watu wawe wasafi nje na ndani. Na nje unatumia maji. Ndio unaona hauwezi kwenda nyumbani ukaambia mke wako niwekee tisho ya 50 niende nikaoge, lazima utatumia maji. So sisi tunatumia maji kwa sababu ni usafi. Na wamama watakuambia mtoto mdogo akijiendea haja wana prefer kumuosha na maji kuliko kumpanguza, kwa sababu wakimuosha na maji wanamaliza ile uchafu. 9:10 Waebrania.
9:10 Waebrania, andiko linasema hivi.
Alafu huyu kakangu huyu ako na kofia, naomba umpe kiti pande hii ya juu.
Huyu ako na kofia. Kuja kaka.
Dada wewe pumzika.
Dada, mbona unaenda?
Ai.
Dada, vile mwalimu alikuwa anataka kuongea naye.
Wewe kakangu mwenye kofia, nakuomba upumzike hapa. Naomba tu nakupa kiti.
Kuja. Mkutano wa amani, mkutano mzuri.
Kaa tu na kofia yako hapo katikati.
Usitoe kofia.
Aya.
9:10 inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
9:10 Waebrania, sikiza. Sikiza, hii ni mambo ya sheria ya jinsi ya mwili, sio mambo ya kiroho.
vyakula
Kwanza mwili unahitaji chakula na mwili unahitaji kinywaji.
na vinywaji
Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Safiri.
na kutawadha
Sikiza, unaambiwa na kutawadha
kwingine kwingine.
kwingine na kwingine, kwa sababu unapoenda haja kubwa na haja ndogo hautumii sehemu moja, unatumia sehemu mbili. Unaambiwa na kutawadha kwingine na kwingine. Mpe microphone. Unajua nini maana ya kutawadha?
Sijui.
Onyesho hapo maana ya kutawadha, timu onyeshe uone.
Neno tawadha, wacha tulitafute, maana Hasani naye kakoroga koroga hapa.
Naam.
Neno tawadha, tawadha maana yake,
Tawadha. Sikiza, tawadha maana yake
wacha nikuonyeshe ndugu yangu, usiseme Waislamu wamesoma. Tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali.
tawadha, nawa, oga. Mpe microphone.
Kumbe kutawadha ni kunawa, sawa?
Ni kunao
So maanake ukienda haja ndogo na haja kubwa unanawa kwingine na kwingine.
Na kwingine
Si unajua kuna Jenga
na Robin
na Ruben. Ah, kumbe wewe mtu mzuri. So kuanzia leo ukienda kwa haja utakuwa ukitumia maji, kwa sababu Biblia inasema ukienda kwa haja utumie na watu wakikuona unatumia maji ukienda kwa haja watajua wewe umekuwa dini gani.
Maji. Mzilamu.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe dini gani, na unabakia nini huko?
Mzilamu.
Uko tayari ama uko na swali ya kuuliza? Alafu hawa watoto endeni kwanza mbadilishe uniform ndio mrudi.
Watoto, nendeni mfanye homework.
Mbadilishe uniform ndio mrudi.
Homework ziko nyingi kwenye mabagi yangu huko nao. Nendeni, mtoto wote wa shule aondoke aende akafanye homework. Kesho mtatandikwa viboko. Haya, kimbieni nyumbani.
Kabisa kesho. Haya, mpe sasa. Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
So vitabu vinaruhusu ukienda haja utumie maji. Ndio ukaona sisi tunatumia maji. Biblia inasema mtu akienda kwa haja atumie maji. Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Haya, uko na swali sasa umepata ya kutuuliza? Maana sisi tuna maswali mengi lakini sitaki nikuulize mengi.
Kuna mzee hapa ameniambia nimpe microphone kidogo aulize swali.
Kabla sijampa mic, nampa tu mic aulize swali yake. Tena aulize kwa usafi sana. Wewe nataka tumalizane na wewe kwa swali moja. Unamjua Muhammad?
Muhammad namsikianga
Unamsikianga kama nani ama namna gani?
kama jina tu ya Muhammad Hari.
Oh, so wewe unasikianga jina Muhammad Ali.
Muhammad Hari D hivyo hivyo majina hii.
So haujui huyu Muhammad ni nani?
Muhammad sijui
Hujui ni nani? 48:29 Qur'ani. Kumbe huko duniani hujui Muhammad ni nani? Hebu tusikie Muhammad ni nani sasa.
48 aya yake 29 Qur'ani.
29 Qur'ani.
Aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Muhammad ni nani kwanza?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Muhammad
Muhammad huyo wanga unasikia tu Muhammad.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpatie microphone. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
wa Yesu.
Rudia.
Wacha nirudie.
Rudia hiyo Kiswahili tena nyepesi.
Maana ndugu yangu naye ako vizuri.
Rudia.
Inasema Muhammad
Sikiza, Muhammad.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpe microphone. Kumbe Muhammad ni mtume aliyetumwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa kama Muhammad ni mtume wa Mungu, je, alitumwa kwa Waarabu au alitumwa kwa Wajaluo na Wakamba au alitumwa kwa nani? 758 Qur'ani.
758 Qur'ani.
Huyo Muhammad, sikiza sasa, yeye ni mtume wa kina nani?
Inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad
Hey, sema sema ewe Nabii Muhammad na enyi watu.
sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
Na wewe najua Oscar, wewe ni mtu na mimi ni mtu. Muhammad anaambiwa waambie watu, enyi watu, hakika mimi Muhammad.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hey, patie microphone. Kumbe Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Wote
Kumbe hata wewe Oscar, mtume wako ni mtume Muhammad.
Muhammad.
Sasa unasemaje sasa umfuate? Manake watu weusi hawana nabii mwingine aliyetumwa kwa watu weusi isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye ametumwa kwa Wakamba, akatumwa kwa Wakikuyu, akatumwa kwa Wajaluo, akatumwa kwa Waluya, akatumwa kwa Wakisii, akatumwa kwa kila kabila duniani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Huyo ndio mtume wa watu wote. Na ndio unaona sisi Waislamu hatuna mkubwa wala mdogo. Ukienda msikitini uwe tajiri ama maskini, unatoa kiatu, na ukiingia msikitini unapeleka uso wako mpaka chini, hata ikiwa wewe ni gavana.
Kabisa.
Na ukikufa kama wewe ni Muislamu na wewe ni gavana, unazikwa na kitambaa, na hiyo kitambaa haifiki shilingi 1000. Na nipata vizuri eh? Hakuna kuzikwa na sanduku ya 300,000 ati kwa sababu wewe uko na pesa.
Nakupata.
Watu wote wanawekwa katika levo moja, kwa sababu aliye bora katika binadamu ni yule ambaye anamcha Mungu zaidi.
Kabisa. Kabisa.
Uislamu ndio dini duniani peke yake inawaweka watu wote levo moja, na ukifariki hakuna kukupeleka mocha ukapigwe na baridi.
Ukikufa tunakupeleka kaburini. Na nielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
So Uislamu ni dini nyepesi ya kila mwanadamu. Tulia dakika mbili, mpe mwenye alikuwa na swali aulize.
Haya, kakangu utampisha kidogo.
Mpishe hapo. Maanake hapa unauliza ujibiwe
Ehe. Kabisa. Nampa chombo kinaitwa maiki kwa Kizungu, lakini Kiswahili wanasema kipaza sauti.
kabisa. Asante, ubarikiwe.
Anatikisha kichwa, ana hamu nayo sana. Shika maiki.
Aya, mpe aulize swali. Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mi wananiita Salim.
Salim, mimi naitwa Swale Kabwere.
Naam.
Swale ya
Pale Kabwere. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante, ubarikiwe sana Mkristo. Asante. Swali yako ya leo.
Ninachoomba, kuna jambo lanitatiza sana akilini mwangu, mimi ama wewe ama yule bibi yangu ama yule wako, ni mchafu,
Naam. Asante. Naam. Bibi ni mchafu?
ni mchafu.
Kwani aogi?
Tulia. Ukiwa mchafu, sisi Wakristo hatujui, ndio manake nataka utuelimishe, inafaa utupikie ama haifai? Jambo la kwanza.
Namna gani? Sijakuelewa vizuri. Kwanza, mwanamke sio mchafu. Mwanamke ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na mwanaume ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mwanamke sio mchafu. Sasa sijui unakusudia nini ukimaanisha ni mchafu ule bibi yangu, bibi yako ni mchafu. Sijui unamaanisha nini? Maana lazima nikuelewe ndio nikujibu.
Kuna wakati huwa wafika twaita kizungu, twaita sijui
Oh, ndio ni sawa kuelewa.
sitaki nitaje sana
Ndio nikakueleza, lazima unielezee. Mwanamke anafika katika siku zake.
hapo sasa.
Asante sana. Mwanamke akiwa katika siku zake anaambiwa katika Uislamu tunaelezwa vizuri, haendi msikitini, hashiki Qur'ani. Siku zake zikiisha anajitwahirisha, akijitwahirisha anaendelea na mambo yake. Kwa mfano akiwa siku zake hawezi 1 2, hawezi ukalala naye. Nikisema kulala naye wewe unajua na nipata vizuri eh?
Naelewa
So kuna vitu imewekwa mpaka. So akimaliza siku zake ndio hivyo anaendelea na shughuli zake.
mambo ya chakula naye mambo ya upishi upishi, sababu yeye ni mchafu. Tuelezee ndugu yangu tufahamu.
Sio mchafu wala hedhi haingii katika uchafu unaotaka kuweka. Anakupikia vizuri sana. Mbona tunapikiwa? Kwani nyinyi Wakristo bibi zenu wakiwa katika hizo siku hawapiki eh?
Wapika sasa kindini ya Kiislamu huwa twasikia ukiwa na hizo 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 vitu nakwambia haifai upike sababu wewe ni mchafu.
Sasa naam. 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 Sasa sijui akatoa wapi mwenye kukuambia, maanake hiyo elimu mimi sijafika. Hakuna mahali nasema amezuiwa kupika. Vitu nimekueleza ni kwenda kwa msikiti na ameambiwa mambo ya kushika Qur'ani na nipata vizuri eh?
Kuelewa.
Hizo ndio ameelezwa mpaka ajitwahilishe, na wala uwezi ukalala naye. Kuna nikimaanisha kulala naye wewe unajua ni namna gani. Ndio hivyo, mpaka siku zake ziishe ajitwahilishe.
Hiyo ndio
Wala mwanamke huwezi kusema ati mwanamke ni mchafu, hapana. Ile mwanamke ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ni siku zinafika zile siku zake anajitwahirisha vizuri.
kweli.
Asante sana. Swali nyingine lete. 1 2.
Yeah.
Kosi maswali. Kwanza mtu wa pwani mimi na Kiswahili cha pwani.
Kabisa ni sawa muelewa na nimemsikiza.
Watu wa pwani wako na maswali. Hebu piga swali lingine. Wacha kusema we swale hatu sijakuelewa.
Lete swali lingine. Mpatie microphone maana na maswali pia kwake. Swali nyingine. Alafu katika Uislamu hakuna dini ambayo inampatia mwanamke priority ya hali ya juu. Ni Uislamu peke yake, kwa sababu Uislamu ndio inamruhusu mwanamke mpaka kugawa mahali ya babake. Yaani mwanamke babake akiacha mali, mwanamke anagawa katika ile mali. Napata vizuri eh?
Nakuelewa.
Sasa Uislamu umemweka katika mwanamke katika daraja yake. Swali yako ni gani? Isipokuwa mambo yale ambayo yamekatazwa kama ni kuongoza msikitini, hiyo imewekwa kwa ajili ya wanaume. Na ni kwa sababu ya hiyo mwanamke anapata siku zake. Akiwa siku zake nani ataongoza msikitini? Unapata vizuri eh? So kuna zile ambazo zimegawanyika.
Cha pili,
Lete ya pili sasa.
twaona kanisani ya mwanamke ni kweli asimame kwa madhabahu ahubirie watu ama vipi?
Kanisani. Naam. Asante. Kwa sababu umeuliza kwa kanisani, mimi pia nitauliza Biblia 14:34 wa Korinto wa kwanza. Sikiza, Biblia inakujibu hiyo swali yako tena wepesi sana. Haya maswali mazuri sana unauliza kaka.
14:34 wa Korinto wa kwanza.
Na Mungu akubariki. Sikiza habari.
Inasema andiko.
Ehe.
Swali zuri ameuliza ndugu yangu.
Anauliza wanawake wanaruhusiwa kuhubiri? Sikiza kanisani, sikiza Biblia inakujibu namna gani?
Kwa sababu msikitini huwezi sikia amina, leo ndio anaswalisha.
Msikitini hakuna. Msikitini ni wanaume ndio wanaongoza. Sikiza sasa kanisani, Biblia inakujibu.
Inasema hivi, wanawake
Sikiza tena, imekuanzia inakuambia wanawake.
na wanyamaze katika kanisa.
Sio mimi Salim ndio nasema, ni Biblia ambayo inafuatwa na watu ndio inasema. Inasema wanawake wanyamaze katika kanisa, sio mimi. Simalizia.
Inasema maana hawana ruksa ya kunena,
Maana sio mimi, Biblia ndio inasema wanawake hawana ruksa ya kunena. Malizia.
bali kutii,
Bali wanawake watii,
kama vile inenavyo Taurati nayo.
kama vile inenavyo Taurati. Na sasa mwanamke akiwa na maswali ya kuuliza, je, atauliza pale kanisani au atafanyaje? Malizia.
Nao wakitaka kujifunza
Mwanamke akitaka kujifunza neno kanisani,
neno lolote, na waulize waume zao majumbani mwao.
mpe microphone. Sio mimi, Biblia ndio imesema mwanamke hana ruhusa ya kuhubiri kanisani. Sio mimi, ni Biblia.
Kuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Biblia inasema mwanamke hana ruhusa ya kufundisha kanisani.
Kweli.
Wacha nimalize. Inasema hivi,
Maana
maana ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa.
mpe microphone. Sio mimi, Biblia ndio inasema ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa. So nyinyi wanaume kanisani ndio mmeacha jukumu yenu.
Kweli. Kwa hivyo tufanye nini ndugu yangu? Ifaa tuelimishe, kama sivyo wanawake wasimame kanisani, sisi wanaume tujifunge
Nyinyi wanaume mnafaa mfanye hivi. Timotheo wa kwanza 2:8.
Timotheo wa kwanza.
2:8.
Haya, wacha nitafute Timotheo wa kwanza 2:8. Timotheo wa kwanza 2 andiko lake la 8.
2:8.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Mpe microphone. Mungu anasema wanaume wasalishe kila mahali.
kila mahali.
Kumbe wanaume ndio wanafaa kuongoza ibada.
Ibada
Sio mimi nasema, malizia.
Kila mahali, huku akiinua mikono yao iliyotakaswa pasipo hasira
Yaani wanaume wanainua mikono yao iliyotakasa pasipo hasira na wasiwe na hasira. Malizia.
wala majadiliano.
Wala wasiwe na majadiliano pale ibadani. Malizia.
Hivyo hivyo na wanawake
Hivyo hivyo na wanawake.
wajipambe kwa mavazi ya
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Ukijisikia stara lazima ajifunike vizuri. Malizia.
kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Mpe microphone. Biblia inasema mwanamke asishuke nini?
nywele kweli, sio wewe.
Sio mimi. Sio mimi. Ni nini?
Biblia.
Biblia ndio inasema.
Mbona waume tuwaona wengi wanasonga nywele, kwa nini?
Sasa mwanaume anayesonga nywele, huyu ni mwanaume ambaye amepata laana kwa sababu anajifananisha na mwanamke.
Kweli
Mwanaume anayetoboa masikio, huyu ni mwanamke ambaye anatafuta laana.
kweli
Masikio wanawake ndio wamepewa ruksa ya kutoboa, sio wanaume.
kweli.
Ukiona mwanaume anafanya hivi, ni mwanaume ambaye anataka kujifananisha na mwanamke, na huyu ni mwanaume ambaye amepata laana.
Shukurani hapo nakuelewa.
Nanipata vizuri eh? Hapo hapo 2:8, teremka 9, teremka 11.
Kitabu gani?
Hiyo hiyo wako wa
Wakorinto wa kwanza
2:11 hapo nimalizie neno huyo.
2:11. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifika pamoja naye.
12
12 nasema kama
9 9 9 baba chap chap.
twende 9 2:9. Haya, wacha nione. 2:9 nasema nami katika hiyo
Mpe microphone. Uko na swali nyingine?
Nalo kuna hii mafasi huwa tuseme sisi Waislamu huwa twavaa, waelewa?
Lete lingine.
Sasa wengi kama hao Wakristo huwa waelewe mambo na hii mavazi, kanzu nini. Hebu tuelimishe hii inakuwa vipi? Manake mimi naweza vaa, si Muislamu, mimi ni Mkristo. Wasikia Swale vipi umeingiwa na wazimu, mbona wavaa hii? Wanielewa?
Tuelimishe hapo hapo pia.
Kuvaa kanzu ama mwanamke kuvaa vizuri ama
Mwanaume sisi wa Kristo twavaa nguo hizi zenyewe hizi, si nyinyi mkienda mosque ama madrasa ama wapi wapi wavaa kanzu, eh?
Aha. Naam. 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 Naam.
Mama avaa yaitwa buibui na ile ninio mtandio ama nini.
Buibui. Naam. Naam.
Sisi wa Kristo hizi mavazi huwa twasihesabu kama mbaya.
Itakuwa ni kutokuelewa kwa sababu hakuna mtu anaweza chora picha ya Mariamu akachora akiwa amevaa trouser.
Hapo tuelimishe sasa.
Tulia. Hakuna mtu anaweza chora picha ya Mariamu akachora Mariamu amevaa miniskirt. Hata watu watakwambia huyu sio Mariamu.
Kweli kweli
Watu wote wanaochora picha ya Mariamu hata kama hawakumuona wanachora akiwa amevaa buibui.
kweli
Kwa nini kwanza mwanamke avae vizuri? Ni kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu mtu anavyoonekana ndio anaheshimika alivyoonekana. Inaitwa physical appearance ya mtu.
kweli kweli.
Na nipata vizuri eh? 33:59 Qur'ani, kama sijakosea baba eh?
Haya, 33:59 Biblia ishafika maeneo ya 33:59. Uko sahihi?
Ewe mtume safiri.
Iko sawa hiyo. 33 aya yake 59.
Naam, alafu ndio nivute wa Kristo hapa, manake hapa ni kuelezana ukweli ule ulioko.
Haya.
Mimi nakueleza kwa mavazi, lazima nikueleze katika uchi wa mwanamke unaambiwa lazima ajistiri namna hivyo. Sikiza habari.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Ewe Mtume
Ewe mtume, kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ewe mtume,
sallallahu alaihi wasallam, waambie wake zako
kwanza anaambiwa waambie wake zako ewe mtume na binti zako
na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine,
na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie kitu gani?
waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Sikiza, wajiteremsie uzuri nguo zao kwa kuvaa vizuri mwanamke.
Kufanya hivyo kutowapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima.
Tulia. Kwanza mwanamke akivaa vizuri anajulikana ni mwanamke mwenye heshima. Na ukienda katika sehemu ya matatu zinabeba, mwanamke amekuja labda amepiga trouser yake na amepiga kiufua kiko wazi, kila mtu anamguzaguza kwa sababu kwanza amejikoshea heshima mwenyewe. Lakini ukiona mwanamke amejifunika vizuri, hata kama ni msichana, wale watu watadhani huyu ni mke wa mtu. Ukiona anavaa namna hivi, huyu ni mke mwenye heshima zake. Naipata vizuri eh? Na ndio ukaona hata Wakatoliki kuna watu wanawaita masista. Wale masista huwezi kuona wamepiga matroza, wanavaa vizuri, wanaonekana ni wanawake wenye heshima. So kuvaa kwa mwanamke kwanza kunamuonyesha ni mwanamke mwenye heshima, anapata heshima yake. Anapata vizuri eh? So katika mavazi ndio yanakufunza mtu ni wa aina gani. Yaani ukimwangalia tu utampata vizuri. Ukiona kijana naye amevaa trouser amekatakata imepasuka pasuka huku na ni mpya, ati ni design, unaona huyu ni kijana tu. Wengine wanamuita labda huyu kijana wa mtaa mtaa hivi tu, hawezi mpa heshima yake. Katika kuvaa pia kuna kupatia athari ya kujua huyu mtu ni wa aina gani. Naipata vizuri eh? Sasa umeuliza pia mpaka mambo ya kanzu. Kuvaa kanzu, kanzu ni mavazi matakatifu, namna yalivyokuja katika vitabu. 16 baba Walawi 4 Walawi, muonyeshe hapo.
16:4 watoto waende, watoto tokeni mwende mbadilishe uniform, fanyeni homework. Inasema hivi 16:4 kitabu cha Walawi.
Ehe. Walawi. Alafu kakangu, sikiza, unajua kuna watu wanaweza nibeba vibaya. Kuna pale unasikia mwanamke hapewi ruhusa ya kushuka nywele, ni ile kuongeza nywele ile ambayo yuko nayo, kwa sababu hizi nywele zingine watu wanaongeza kwa kichwa huwa ni nywele za maiti waliotolewa huko India, wengine wanakatwa nywele zinakuwa preserved, alafu unaletewa unaweka ile nywele kwa kichwa yako. Mungu amekupa nywele yako, ishi na hiyo nywele yako. Ukitaka ilee vizuri, itengeneze vizuri mwanamke, unapata vizuri eh? Lakini kuongeza zile nywele huwa zinaletea watu mpaka maradhi kwa kichwa. Unanipata?
Wasije wakakuelewa vibaya.
Usije ukanielewa vibaya.
Yaani kushuka haijakatazwa.
Kushuka, unashuka ile nywele yako original, ile yako mwanamke original, sio ile umenunua kwa duka ukawekelea kwa kichwa.
Basi. Makonge.
Yaani nywele unakaa nayo mpaka inaanza kuleta shida. Mingine inatengenezwa na hiyo makonge hiyo, sijui makonge sijui nini hiyo.
Na nipate vizuri. Na ingine inanyolewa watu kule, mnaletewa inakuwa preserved. Hiyo sio nzuri, unaongeza kwa kichwa yako vitu ambavyo hakuna. Malizia alafu wewe Oscar na swali moja kabla hujaenda.
Inasema hivi 16:4 kitabu ni cha Walawi.
Naam. Mambo ya kanzu.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Sikiza, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
ataivaa ile kofia ya kitani.
Hayo
Hayo mavazi matakatifu. Hebu lete hiyo microphone pande hii,
Wewe fundi mitambo,
lete pande hii. Jua siku ya kwanza ndio hivyo. Betri ziko hapo, badilisha vizuri. Unasikia kakangwe? So unaambiwa kanzu, hayo ndiyo mavazi matakatifu yalikuwa yanavaliwa na manabii, ni mavazi ya kujistiri. Naipata vizuri, kwa sababu uchi wa mwanaume unajua vizuri, sio unaenda ukionyeshana tumbo yako ama nini, na miguu magoti lazima ufunike, lazima iwe hapa chini. Unapata vizuri? Hiyo ndio uchi wa mwanaume. Lakini uchi wa mwanamke unaambiwa ni mwili wake wote, lazima ajistiri vizuri, kwa sababu wewe, hebu mpatie microphone. Wewe kaka, ukienda hata kununua gari pale Toyota Kenya, si unaonanga gari ile mpya kabisa, sio mtumba, iko na karatasi, yani imefunikwa vizuri.
Yeah. Naam. Kweli.
Wewe ndio unajitolea nini? Karatasi, kwa sababu ni brand new. Na ndio unaona Waislamu nao wanawake wanajifunika vizuri, kwa sababu ni kitu mzuri.
Kweli.
Unapata vizuri, sio unaenda ukijirembeza uchi wako.
Kweli. Kweli.
Mwanamke ni wa thamana sana. Ndio unaona unatoa ng'ombe unapeleka kwao, sio kwamba haukuwa na mahali ya kupeleka ng'ombe.
Masomo mazuri, elimu nzuri hiyo.
Na nipata vizuri?
Nakufahamu.
Ndio unaona wewe ndio unatoa mahali unampatia, kama ni kwa Uislamu mwanamke anakuambia nataka mahali hii, wewe unatoa unampatia.
Kweli.
Unanipata vizuri?
Kweli.
So ni kitu kinafaa kuwa kimejitunza vizuri.
Nafahamu. Nafahamu.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Asante sana.
Nashukuru.
Haya, uko na swali lingine ama unataka kuwa Muislamu? Hebu niwaone Wakristo hapa. Wakristo wale wa kweli, mtu anajua Mkristo.
wako wengi dada,
Dada yetu Mungu akubariki. Wakristo.
kibao mashallah, vizuri sana.
Wakristo, naona wamebaki watatu tu hapo Wakristo. Njooni mnisalimie. Kaka njoo nisalimie, na wewe kaka mwingine na dada pia.
Salamu tu, salamu tu.
Salamu tu ya Mungu, njooni mnisalimie. Kaka yangu na dadangu njooni mnisalimie. Naomba tu salamu ya amani. Naomba njooni mnisalimie. Alafu Abdi, sasa nitakunyang'anya hiyo kiti. Huyu shekhe wangu nataka nimnyang'anye hiyo kiti. Tafadhali letea dada hiyo kiti hapa.
Dada akae hapa,
Dada awekewe kiti yake special hapa kabisa.
usiende kaka, kuna swali nataka kukueleza kitu hivi.
Wewe kaka pumzika hapa wewe. Huyu amesilimu ndio nataka asimame, wewe pumzikia pale. Wewe pumzikia pale mwisho, dada pumzika hapa.
Karibu dada, kaa tu, kalia kiti, wala usiwe na wasiwasi.
Mimi ndio nakupa kiti dada. Na wewe kaka njoo. Mimi nakupa hapa kiti, pumzika hapo, VIP hapo.
VIP. Namna hiyo.
Namna hivyo.
Yaani hapa nimenona.
Kabisa. Haya, mpe dada nimsikie.
Tuanze na dada, maana mwanamke mwanzo.
Na tunafundishana tu. Labda anaweza kuwa, mpe tu nimsalimie. Salamu tu. Dada wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Isabel.
Isabel. Asante sana. Mimi wananiita Salim. We dada ni Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Ubarikiwe sana. Je, dada nimeona umekaa pale, labda ungekuwa na swali moja inakusumbuanga kuhusu Uislamu nataka kuuliza. Tuko kujifunza. Hii ni mambo ya Mungu, unajifunza na hakuna kulazimisha mtu. Unauliza hii unajua, na hakuna mtu anayejua kila kitu. Unauliza leo unajua hii, kesho unajua hii, kesho kutwa ndio hivyo. Na ndio unaona tunachukua watoto tunawapeleka shule ili wajue. Je, uko na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu kuhusu Uislamu?
Hapana.
Una swali? Asante sana, ubarikiwe. Haya, mimi na swali moja ya kukuuliza dada. Unasemaje nikuulize? Moja tu. Naomba ruksa kwako nikuulize swali moja. Unasemaje?
Uliza.
Dada, kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini? Kile kitu kinakuzuia, unaona hii ndio inanizuia nisiwe Muislamu. Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu?
Hakuna.
So uko tayari kuwa Muislamu saa hii?
Tajipanga.
Unajipanga sasa. Hiyo ya kujipanga ni nini haswa? Manake kama ni buibui tunakupa hapa hapa, kama ni kusoma na kupatia dada wawili hapo watakuwa wakikufunza kwa hii msikiti iko hapa, sio mbali, Hii iko hapa tu karibu. Wanakufunza na kufunzwa Uislamu, unafunzwa kama 30 minutes peke yake, unakaa kesho 30 minutes, kesho kutwa, ukimaliza mwezi usajua kila kitu. Unajua kutawadha, unajua kusali, unajua kuoga janaba, unajua kila kitu. Yaani angalia, Uislamu ni nyepesi na hakuna mtu atakulipisha, tunakupatia wanawake watakufunza hapa. Hiyo kujipanga ndio nilikuwa najua unajipanga na nini haswa, ama nini kinachokuzuia kabisa?
Hakuna.
Hakuna, eh? Lakini unataka ujipange. Asante sana. Hivi dada, wewe unamjua Yesu vizuri?
Eh, eh,
Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa Muislamu au alikuwa Mkristo? Huyu Bwana Yesu,
Muislamu.
eh? Huyu Yesu alikuwa Muislamu, Mkristo? Haujui, si ndio?
Muislamu.
Eh? Alikuwa Muislamu. Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, mbona usijiunge na wewe uwe Muislamu? Na hiyo ndio ukweli. Yesu alikuwa ni Muislamu. Manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu walipatiwa dini moja ya Uislamu. Wote walikuwa ni Waislamu, lakini sisi binadamu ndio tukaja tukaanzisha kila mtu mambo yake, lakini alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu. Na wewe unafaa umfuate Yesu kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na wewe uwe Muislamu, uwe unaabudu msikitini mara 5 kwa siku. Na usiogope bwana yako, manake kila mtu ataondoka duniani siku yake. Wewe kwanza uwe Muislamu, ujue Uislamu, alafu utamfunza bwanako polepole.
Sawa.
Eh? Na sitaki nikulazimisha, nataka itoke kwa roho yako, kwa kupenda kwako, wewe mapenzi yako. Ukitaka unakuwa, manake hakuna kulazimisha mtu.
Nakuambia.
Utaniambia haya basi, tulia kidogo, mpe Oscar. Oscar, na wewe imebaki nini sasa? Manake nimesikia umeangalia na ukasikiza maswali na namna yalivyokuja na umeelewa. Ama uko na swali ya ziada?
Hapana, mimi sina swali.
Naam. Wewe Oscar.
Mimi.
Nataka nikuulize swali moja. Wewe Oscar, huwa unamwabudu Mungu namna gani?
Niulize.
Manake sisi Waislamu katika utaratibu wetu wa kuabudu Mwenyezi Mungu lazima tupeleke uso chini. Je, wewe huwa unapeleka uso chini wakati unaabudu Mungu?
Hapana.
Mbona Oscar hujafanya hivi? Wakati unamjua Musa?
Musa namjua.
Kiza Musa alikuwa akiabudu namna gani? 34:8 Kutoka. Tumfunze ibada kidogo, manake ibada muhimu sana.
34:8 Kutoka inasema Musa akafanya karaka.
8 Kutoka. Angalia hapa Oscar, Musa akafanya karaka. Hii ndio karaka kwa Kiebrania, kwa Kiswahili wanasema kuinama, kwa Kiarabu tunaita rukuu, namna hivi tunaita rukuu. Ehe.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake
Hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hii ndio nchi, hata nchi akasujudu.
akasujudu.
Kusujudu ni kupeleka paji yako ya uso chini. Na usisahau Musa alikuwa akizungumza na Mungu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Anapomwabudu Mungu anapeleka uso wake chini. Sasa swali inakuja, je, wakati Yesu alikuja, je, aliabudu akipeleka uso chini au hakupeleka uso chini? 22 26 39 kitabu cha Mathayo. Sikiza vizuri.
26:39 Mathayo.
Mathayo
Acha nikamate kwa njia nzuri. 26:30 Mathayo.
39 Mathayo.
Andiko linasema hivi.
Ehe.
Andiko la 39 Mathayo.
Akaendelea
Acha nipate mwalimu wangu 26 39.
26:39.
Andiko linasema hivi.
Naam.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Huyu naye ni Bwana Yesu. Musa anapeleka uso wake chini akiabudu. Yesu alipokuja akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifurifuri,
akaanguka Bwana Yesu kifurifuri,
akaomba akisema.
akaomba akisema, mpe microphone. Kumbe pia Yesu akimwomba Mungu anapeleka uso wake mpaka wapi?
Chini.
Asante sana. 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani.
Sikiza nao Waislamu, tunakupa elimu bure.
Elimu tunatoa bure.
Sikiza nao Waislamu 48:29. Wakati Muhammad alikuja Naye alifanya kama wale manabii wengine au alifanyaje? Sikiza habari.
48:29 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ehe. Naam. Ehe. Muhammad. Ehe. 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 Asante.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Ehe. Sikiza, nao Waislamu wanainama kwa kurukuu namna hivi kama Musa kule alivyofanya hivi. Ehe.
na kusujudu pamoja,
Na wanasujudu pamoja, maanake Waislamu wanapeleka uso zao katika ardhi pamoja. Ehe.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yao.
Microphone. Kumbe manabii wote walipokuja wakiabudu Mungu wanapeleka uso wao wapi?
Eh. Eh. Chini.
Na wewe kwa sababu unafuata manabii wa Mungu, inafaa ukiabudu unapeleka uso wapi?
Chini.
Kuanzia lini? Kuanzia siku gani?
Kuanzia saa Saturday.
Leo. Ati Saturday, Saturday iko mbali bana. Utaki kuanzia leo?
Kwanza tujuane.
Lazima ujuane.
Eh. Juane tujue kanisa. Saturday si mbali.
Si mbali.
Eh.
Asante sana. Katika Uislamu hakuna kulazimishwa mtu.
Eh.
Faida ile tunafurahi ni kwamba wewe unajua haki. Unanipata vizuri eh?
Eh. Eh, nakupata.
Asante sana. Katika sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na huyu Mungu tunaamini hana mtoto.
Eh. Mm. Eh.
Je, katika nyinyi Wakristo mnaamini Mungu ako na mtoto?
Eh, tunaamini.
Asante. Huyu mtoto wa Mungu ni nani?
Yesu.
Yesu. Asante. Na Mariamu ako na mtoto?
Eh.
Mtoto wa Mariamu anaitwa nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni mtoto wa Maria?
Wa Mariamu.
Na wewe unatuambia ni wa nani? 25:1 Qur'ani. Sikiza habari wewe. Tunakufunza tu. Hatuna wasiwasi. Mtoto ni wa Mariamu ndio umetueleza. Sikiza habari 25:1 Qur'ani.
25 aya yake ya kwanza Qur'ani.
Mwenyezi Mungu hazai wala hazaliwi. Na Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Mungu hana jenda. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. So Mungu hazai. Kinachozaa ni sisi viumbe tulioumbwa na Mungu. Kazi ya Mungu ni kuumba, tunamuita Mungu muumbaji. 25:1 Qur'ani.
25:1 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiza habari sasa. Naam.
Inasema ni yeye kuleta baraka, ndio hiyo.
Ehe. Safiri.
Inasema ni mwenye kuleta baraka
Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta baraka.
kweli kweli kwa yule aliyeteremsha Qur'ani
Ehe. Kwa yule aliyeiteremsha hii Qur'ani kwa mja wake.
kwa mja wake ili awe muonyaji
Kwanza mtume amekuja kuwa ni mwonyaji, na hiyo ndio kazi tunafanya, kuwaonya watu. Malizia.
kwa ulimwengu wote.
Kwa ulimwengu wote. Ehe.
Inasema Mwenyezi Mungu ambaye ni wake peke yake ufalme wa mbinguni na ardhini,
Mwenyezi Mungu ambaye ehe. Sikiza, Mwenyezi Mungu ni wake peke yake ufalme wa mbingu na ardhi. Ehe.
wala hakuzaa mtoto,
Sikiza, Mungu hakufanyaje?
hakuzaa mtoto, hakuzaa mtoto.
Mungu hakufanyaje? Mpe microphone. Aliyezaa mtoto ni Maria, na Mariamu si Mungu, si ndio?
Mariamu. Eh.
Mungu hakuzaa mtoto.
Eh.
Maana yake Mungu hana mtoto.
Ana mtoto.
Mungu ni kuumba, anaumba.
Eh.
Anipata vizuri eh?
Anakupata vizuri.
Asante sana. Swali nyingine, maana tunaelimishana wewe kaka. Wewe umeniambia utasilimu Saturday, kanzu yako nitakuja nayo mimi.
Eh.
Wala usiwe na wasiwasi.
Eh, sina wasiwasi.
Sema insha Allah.
Ishara.
Yaani Mungu akitaka.
Eh, Mungu anitaka.
Unaona, hiyo ndio maneno mazuri. Yaani Uislamu maana yake ni mosmos, haina anga ile uzito wala nini, ni wepesi.
Eh. Eh. Eh.
Asante. Kuna Mkristo yuko na swali. Ake sitaki nimfungie mtu ambaye yuko na swali. Kuna Mkristo yuko na swali. Na kuwa Muislamu ni free, hakuna membership card, unaingia kila msikiti unauona. Na kabla sijamaliza niko na swali moja wewe kaka, nimalizie.
Eh, mimi. Eh.
Manake kila mwanadamu atakufa, si ndio?
Eh, atakufa.
Asante. Nyinyi Wakristo mkifa, naonanga mtu kwanza anakimbizwa mochari, si ndio?
Eh.
Asante sana, ubarikiwe sana. Na ukitoka mochari mtu anavalishwa nguo, mwingine suti, Na anazikwa na sanduku, si ni kweli?
Hata wengine wanafunganga mpaka tai.
Asante.
Anataka makoti.
Hii mafundisho ya kuzika,
Yaani tai unaenda bungeni.
yaani wewe unafunga maiti tai. Hii mafundisho ya kufunga mtu tai anapokufa na hii mafundisho ya kuweka mtu sanduku anapokufa yanapatikana wapi katika Biblia? Hii ndio kitu nashangaa, kwa sababu sisi Waislamu mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, tena hakuna mambo zito, anafungwa na kitambaa nyeupe. Hiyo kitambaa nyeupe inaitwa sanda.
Sanda.
Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Sasa nyinyi kuzikwa na sanduku mlitoa wapi katika vitabu? Haujui. Biblia inasemaje?
Sijui hapo sijui walitoa wapi hapo.
Biblia inasemaje mtu akifa atazikwa namna gani? 5:5 wewe, Matendo ya Mitume. Sikiza habari wewe.
5:5 Matendo ya Mitume
Nyinyi mnajiwekea gharama ambazo hakuna.
na muziki juu.
Mtu akifa hafai kucheleweshwa kupelekwa mochari. Mtu akifa inafaa mnamchukua anaoshwa. Unanipata vizuri eh? Na mwanamke anaoshwa na wanawake, mwanaume anaoshwa na wanaume. Unanipata vizuri wewe? So mtu akifa, kitu ya kwanza inafanyika ni kuoshwa, na Biblia inatambua hiyo kwanza kuosha. 9:36 Matendo ya Mitume 9:36 ya kuosha, tumalizie na hiyo.
Tuanze wapi? 9:36 Matendo ya Mitume.
Sikiza, mtu akifa anafaa afanywe nini?
9 andiko lake la 36 Matendo. Maana usiku ndio hivyo umeingia. 36 inasema hivi.
Ndio hiyo tunamalizia.
Inasema hivi, na wanafunzi mmoja
Na kulikuwa na mwanafunzi mmoja
alikuweko Yafa.
anaitwa
Alikuweko Yafa.
Safiri.
Jina lake Tabitha.
Sikiza, kuna mwanafunzi wa Yesu alikuwa anaitwa Tabitha. Sikiza habari zake.
Tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Tafsiri yake ni Dorcas. Yaani paa. Malizia.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema
Mwanamke huyo alikuwa na matendo mazuri
na sadaka alizozitoa.
na alikuwa ni mtoaji wa sadaka.
Ikawa siku zile
Sikiza, ikawa siku zile aligonjeka kisha akakufa.
akaugua akafa.
Sikiza, mtu akikufa ndani ya Biblia anafanyiwa nini? Sio kukepelekwa mochari. Aliugua akafa. Akafanywaje alipokufa?
Walipokwisha kumwosha
Kumbe alipokufa watu walimuosha. So mtu akikufa sio kupelekwa mochari, anaoshwa. Sasa akioshwa inakuwaje? 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ya Mitume, elimu ya bure 5:5.
Naam. Unajua kuna watu wanawapatia watu wa chini gharama kubwa. Yaani mtu akifa anatumia karibu 500,000, lakini akiwa hai labda hata kumpatia shilingi 20 huwezi kumpatia, lakini akifa uko tayari kutoa 1,000. Ya nini? Kwani wewe unapenda mtu wakati amekufa? Wewe unanunulia babako suti wakati amekufa, na wakati ako hai haujai mnunulia kiatu ya shilingi 300. Sio ni kumdharau mtu.
Na disco matanga wanaweka hatari.
Sasa kwa nini umnunulie vitu vya gari wakati amekufa na wakati ako hai haumpatii hizo vitu? Alafu zile vitu vinaenda kukuliwa na mchwa. Wewe unazika mtu na sanduku ya 300,000, umeacha mtoto katika ile boma hasomi, hana school fees. Si afadhali hizo 300,000 ungechukua ulimlipia yule mtoto shule? Mbona mnazika mtu na gharama kubwa hivyo bana? Hii ni uzungu. Sikiza habari, mtu akifa anazikwa namna gani?
Andiko linasema hivi, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
5:5 Matendo wewe. Wakaondoka. Huyu ni Anania na Safira, wakati walipomdanganya Bwana wakafa. Walipokufa vijana wakaondoka wakawatia katika sanda. Mtu azikwi na suti, mtu anazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Wakamtia katika sanda, wakafanyaje?
wakamchukua nje, wakamzika.
Wakamtoa nje, wakamzika. Sio mambo ya kumpeleka mochari. Mtu akifa anaoshwa, anachukuliwa, anaenda anazikwa. Pe microphone. Anipata vizuri eh?
Nakupata vizuri.
Na Uislamu unatoshanisha tajiri na maskini. Tajiri akifa anazikwa siku hiyo hiyo, maskini akifa anazikwa siku hiyo hiyo, na wote wanazikwa na kitambaa nyeupe inajulikana kama sanda.
Siku hiyo hiyo. Sanda.
Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Sio mambo ya gharama kubwa kaka. Ama wewe ungetaka watoto wako wakuje wakununulie sanduku ya 300,000 wakati uko hai hawakupatia hata shilingi 20?
Na mimi naonanga wakiwa na gharama sana.
Hata wewe ni Mkristo na unaona kuna gharama sana eh?
Wako na gharama sana.
Basi kuwa Muislamu.
Mpaka masanduku huko wananunua.
Ndio hiyo gharama kubwa.
Na zaidi zaidi kwa uhai mtu hawezi akakusaidia.
Hauwezi, na inafaa usaidie mtu akiwa Akiwa hai.
Hawezi. Wai.
Sasa basi tunamalizia sisi kwa sababu
Hapo si uongo, hapo umeongea ukweli.
asante. Na ndio hiyo mambo yetu ni kuongea ukweli.
Sijui kama uko tayari kuwa Muislamu. Ukweli sasa umeujua, kilichobaki ni wewe. Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari kuanza Saturday.
Kuanzia Saturday. Huyu alisema yake ni Saturday na hatuwezi kumlazimisha. Kazi yetu ni kufikisha. Yeye amesema Saturday atakuwa Muislamu. Sasa tunakuombea Mungu akuongoze uwe Muislamu. Haya, mpe huyu swale huyu nimalizie, manake
Swala ya time yetu pia ndio hiyo, dakika 2.
ya sala iko karibu. Na wewe uko tayari kuwa Muislamu ama?
Hapo hapo mwanzo na kuregesha nyuma kidogo ndugu yangu.
Naam.
Hapo kwenye umesema kwenye mimi nikifa nazikwa na jeneza ya 500,000.
Naam.
Okay, pale kwenye ile kaburi kuna kitu huwa naona lakini sielewi. Ni vizuri utuelimishe sisi wengine hapa hatujui.
Kaburi gani?
Hii kaburi yenyewe mimi nazikwa.
Naam.
Nikifa nazikwa hivi, ikichimbwa nazikwa pale. Lakini naona Waislamu wengi na nimechunguza sana.
Naam.
Ile kaburi ikichimbwa, kwa chimbwa kanyumba kengine pale kando pale.
Naam. Sio kanyumba inaitwa mwana wa ndani ile.
Ndio hapo sasa. Pale kando hauna nguo na ile sanda,
Naam. Ni sanda tu, nguo tunapatia watu ambao wako hai. Kwa sababu ukija ulikuja hauna nguo, mbona tukuzike na nguo za kazi gani kaka?
Kweli. Pale pale ukiweka kwenye ile rumu pale umejengewa ni yani wawekwa pale ufinywe na ukuta ama ni nini?
Naam.
Maanake sisi Wakristo twalazwa hivi, lakini nyinyi naona mwalazwa na mkono. Tuko pamoja?
Ile ni mwana wa ndani unawekwa pale, alafu unatengenezewa pilo yako nzuri ya matope, alafu unafunikwa, unawekelewa nini, unamwagiwa mchanga, kazi yako khalasi.
Wengi wetu wa Kristo hatujui. Ni vizuri utuelimishe kwa nini mwafanye hivyo, sababu wewe umesema sisi twazikwa na jeneza ya 500,000.
Ndio nikakuelimisha nikakwambia kuzikwa na jeneza ni kujiwekea gharama. Hiyo ni mambo ya wazungu, hiyo sio mambo ya Biblia wala mambo ya Mungu.
Wazungu,
Mtu akifa hafai kuzikwa na gharama kubwa, kwa sababu wale wako hai ndio wanahitaji hiyo gharama.
kwa nini unawekwa pale kando, uwekwe hapa hadharani?
Hiyo kuwekwa pale ndani wakati imechimbwa kaburi, kuna eneo maalum.
Unazikwa
Ile kaburi yote ni yako kweli, lakini kuna maeneo ambalo utalazwa wewe.
kabisa.
Lile ndio eneo maalum unawekewa vizuri, usipate mchanga, usipate nini. Ndio maana wakati wanateremsha mgongo, kwanza unaambiwa lete maua, yanawekwa majani ili mchanga usikufikie pale. Sasa ikiwa utalazwa tu na mchanga itawekwa juu, sasa itakuwaje?
Na uko mwana
Sasa miongoni mwa kaburi kwa mujibu wa Uislamu ni miongoni mwa watu wema, ni miongoni mwa mabustani ya peponi pale, na kwa mtu mwovu ni miongoni mwa mashimo katika mashimo ya motoni.
kabisa.
Kwa hiyo unawekewa vizuri upate raha duniani.
Kabisa.
Umenielewa?
Mpe microphone. Sasa wewe uko tayari kuwa Muislamu ama unataka uzikwe na suti?
Mimi kidogo siko tayari, lakini wanangu wako ndani ya Uislamu wawili.
Yaani watoto wako ni Waislamu.
Wawili.
Allahu Akbar. Sasa na wewe tunakuombea Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Jomvu. Naja tu.
Unakuja tu. Mimi najua hii ndio haki. Haki haiwezi pingika.
Kweli.
Asante. Kuna mtu anataka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu ni free. Kunaye anayetaka kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wote bila kupinga nabii yoyote. Kunaye ako tayari kuwa Muislamu? Naona ni mtoto mdogo na ule ni Muislamu.
Mtoto amenyosha, mashallah.
Asante sana. Basi tunamalizia kwa sababu ya kuwahi swala ya magharibi kwa jamaa. Namalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho pia mkutano huko,
Kesho kama uko na swali uliza, tutaelimishana, na kama kuna mahali umekwazwa basi tunasema pole, manake haja yetu ni kufikisha ile haki ifike kwa watu wajue Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na manabii wote ni wa manabii wa Mwenyezi Mungu, na Mungu anayefaa kuabudiwa ni mmoja peke yake.
tupo kesho inshallah.
Hiyo ndio risala na lengo letu la kufikisha.
Vijana wa Kiislamu pia msiondoke, vijana msaidiane na walimu tuingie.
Mtusaidie katika